Umesema wewe ni mkazi wa wapi?
Uasin Gishu.
Upande gani?
Eldoret East.
Wapi?
Ilula.
Sema ukweli pale unaishi.
Mimi naishi Ilula.
Document yako inasema wewe ni mkazi wa Elgeyo Marakwet, Keiyo North, Kamarin, Mutei na sublocation Kapkoi.
Every citizen in Kenya has right to buy a land everywhere in Kenya.
Nimekuuliza wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nilikuwa naishi Kapwele, lakini nilinunua shamba wapi? Nilinunua Tuvalu. Mimi nilipigia Mandago kura, I am a citizen, niko na nini? Mimi niko na voting card ya kuonyesha kwamba mimi ni mkazi wa Uasin Gishu. Can I show you? Eh? Mimi nilipigia Mandago kura. Sio ati na every citizen has right to buy every Kenya.
Wewe ni mkazi wa wapi? Nataka tujibiwe swali.
Mimi ni mkazi wa Uasin Gishu. I want to show you this is a voting card, Your Honor. Eldoret East.
Sawa sawa. Hiyo jibu inatosha.
Yeah. Yeah. Mimi sio.
Haya, kwa ushahidi wako unasema na kwa statement pia nasema early February 2022. Unasema kulikuwa na advertisement ya vacancy, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo karatasi uko nayo, nataka usome. Hiyo karatasi inasema. Unasema wewe unasema ni early February, si ndio? 2022.
Yes. Intake.
I'm referring to PM 526, Your Honor. Hapo chini inasema not that. Not that chini kabisa kule.
Hii advertisement hii.
Yes. Chini inasemaje?
Oh. Oh, yeah, okay. Note that all application to be submitted to the Office of the Chief Officer, Youth Affairs, Gender and Sports at KTDA Plaza.
Endelea, maliza.
Not later than Friday, 29 October 2021.
So hii process ulianza 2021 ama 2022?
Wewe hujaelewa hapo? Not later than Friday. Hii ni February. Intake.
Ah ah.
Intake.
Angalia. Wewe umesema umeanza hii process early.
Yeah, in intake.
Wewe umesema early February ukianza wewe.
Yes.
Wewe ulisubmit documents yako by 29 October 2021.
Yes, I submit on 29 October. Alafu 20 new year.
Umeeleza court kwamba ni early February umeanza, umejua mambo ya program.
You see, the county government of Uasin Gishu wish to give me time to read.
Ah ah. Bwana Julius, Bwana Julius, ni ushahidi yako, ninauliza wewe maswali kutokana na ushahidi yako.
Give me time.
Ushahidi ambayo umeeleza koti kabla sijakuuliza swali ni kwamba ulianza hii ulijua mambo ya hii program early February.
Yes.
Si ndio?
February 2022.
Good. Ndio umejua program, si ndio?
Sasa, bas, sasa makaratasi natakana inakuja mapema.
Unajiuliza swali ama mimi ndo nakuuliza swali eh?
Yes.
Wewe ulisubmit documents by 29 October 2021.
29 October.
Lakini umejua program February.
Inaanza January.
Ah ah. Ushahidi yako ni kwamba umejua mambo ya program February 2022. Hiyo ndio ushahidi yako ambayo umeeleza kotini leo.
Wewe hujaelewa hapo. Iko hapa inasomeka vizuri.
Ah ah. Ninaongea juu ya ushahidi yako wewe.
On 29 October 2021 unatakana ngoja.
Nasema wewe kwa ushahidi yako,
Yes.
umesema I learned of the program in early 2022. That is clear English. I learned of the program in early 2022.
Okay, let me elaborate there.
Ndio umejua mambo ya program, si ndio? No.
No.
It is your testimony. So I want you to tell this court, are you changing that you knew about the program before October 2021?
On 2022, the county itself advertised. I was not the one who advertised the program. It was the county government.
So when did you know about the program? When did you know about the program?
I knew this program on 2021.
So your testimony is different now. You knew about it on 20.
I follow what is written.
No.
I was not writing this thing, please.
I'm talking about your testimony to the court.
No, do not victimize something really wrong.
You have told.
I'm following what is written, please.
Do you want the court to read for you what you said?
No, I'm following what is written by the county government.
Your Honor, if you don't mind, at the beginning of his testimony, what does he say when he learned about the program?
I say the county government.
Just wait, just wait, just wait.
Yeah.
Yes, as concerns this case, in early February 2022, the county government of Uasin Gishu, headed by J.
Yes. Yes. Yes.
Mandago, who is an accused in the dock, advertised for students to go abroad to study.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
Yeah.
My son was interested and then was shown the advert which he marked.
Yeah. Yes.
Yes, sir. He came and consulted me.
Yeah.
Yes, that there was the advert and he wished to go there for further study. Yes.
Yeah.
So can you clarify to this court when you knew about the program?
So the program on 2021, 29 October.
Just get the crucial fact. Huh?
Yeah.
Kindly put that document down.
Ulijua lini mambo ya hii program? Hiyo ndio swali nataka ujibu.
Hii
Sio kwa kusoma, ulijua lini?
program nilijua mwaka wa 2021.
Aha, sio 2022.
Alafu yes, 2020, unaona ali 20,
Tuendelee mbele. Ulijua 2021, sio 2022.
Just leave the advert alone, please.
yeah.
Eh? You say that.
Ulijua program lini?
Nilijua 2022.
2022. Asante. So wewe haukumeet criteria ya kupeleka documents October 2021.
Kwa nini na nilipeleka 2021 29 October?
Masiku zinasonga mbele ama zinarudi nyuma?
Mimi niliambia hii 2021 county government advertise.
Mzee, wachana nayo, eh? Umejibu swali nilikuwa nataka kuelewa. Kijana yako yuko wapi sasa?
Mungu alisaidia kupata pale pengine.
Ni swali nauliza, kijana yuko wapi?
Ako nchi za nje.
Ako nchi gani?
Ako Finland.
Ako Finland. Alienda lini?
Now it's 1.5 years.
1.5 years.
Yeah.
Alienda tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani?
Yeah, sikumbuki hapo.
Eh?
Hiyo ilikuwa shughuli yake.
Ameenda mwaka gani? Ni kijana yako, si ndio?
Na
Ni kijana yako?
alienda shughuli yake kwa mambo yake.
Nauliza, ni kijana yako?
Yeah.
Na wewe ndio umemlipia hii fees, si ndio?
Yeah, mimi nilipia hiyo.
Na umekuja kutestify hapa sababu yake, si ndio?
Yes.
Alienda lini?
Nimemaliza mwaka mmoja.
Mwaka moja. Alienda tarehe ngapi? Mwezi gani?
Sielewi hapo.
Huelewi hapo?
Baada ya shida kutokea tukafanya mpango mwingine.
Au ulifanya mpango mwingine?
Baada ya shida kutokea ya county tukafanya mpango mwingine. Jana alikuwa amekuwa frustrated.
Ulifanya mpango mwingine.
Angeweza kukaa nyumbani, alikuwa amewacha kazi yake.
Anasoma ama anafanya nini?
Anajua yeye mwenyewe.
Kijana yako aliyeenda visa kwa hii program?
Kwa hiyo yeah, nilipia insurance 79,000. Alafu nikaambiwa
Sijauliza mambo ya insurance. Mzee, nataka unijibu swali. Nipe jibu kwa swali nimekuuliza. Kijana alienda visa?
visa hawezi toka bila hujalipa insurance.
Nimekuuliza swali, alienda ama hakwenda?
Hakuenda.
Alifanya medical?
Hakufanya.
Hakufanya. Ni pesa ngapi ulilipa yote?
997,000.
9?
997,000.
997,000. Na umesema fees ni shilingi ngapi ulielezwa?
918
Hii pesa zingine za juu ulikuwa unalipa ya nini?
plus 79,000. 918 plus 79,000.
Kuna pesa zingine ulikuwa umeelezwa utalipa baada ya hii.
Hakuna.
Ni nini ilikufanya ukalipa insurance?
Niliambiwa nilipa insurance alafu visa inatoka.
So umeeleza court kwamba hakuenda visa, si ndio?
Yeah, kwa vile
Angepata aje visa kabla hajaenda, hajalipia visa?
acha hakulipa visa, alilipa insurance.
Umewahi file kesi kotini kufuatilia hii pesa?
Ah, sijafanya.
Hujafile? Kama ni small claims ama anywhere?
Ini koti inakuja.
Yeah?
Nasema ile pale.
Hii ndio koti ya kwanza.
Yeah.
So unasema kijana alifanya pathway kwa laptop. Umeconfirm hiyo?
Yeah, alifanya laptop.
Alifanya pathway. Alifanya mpaka lini?
Alifanya mpaka akamaliza.
Ilikuwa mwezi gani?
Sikumbuki hapo.
Wakati ulienda KVDA, umesema majina Meshack, Tony, Joshua.
Yes.
Ulikuwa unawajua kabla ya program ijaanza?
Wakati tulisubmit document, tuli held meeting kwa Paonea. Ngoja ngoja.
Mzee, shida yako hutaki kunijibu swali.
Huwezi ukajua mtu safari moja.
Wakati umeenda KVDA 11th floor, hawa ni watu ulikuwa unajua kabla hujaenda ama ndio umejua siku hiyo?
Yes. Yeah. Nilikuwa najua kwamba ni staff ya county. Yes.
Unijibu swali. Ni watu ulikuwa umewajua kwanza ama umewajua siku hiyo?
Kwa majina. Kwa majina, ilikuwa the first time kuwapata hao.
It's a first time.
Yeah.
Hiyo ndio swali nilikuwa nataka ujibu. Hii barua ambayo kijana yako alipata, ambayo umeonyesha kotini, hiyo acceptance letter, unaweza kuwa unajua ni lini alipewa?
Hiyo ni kama admission go to school.
Ndio, ulikuwa unajua ni lini alienda akachukua? Umeeleza court kwamba alienda akaichukua kutoka kwa ofisi.
Yeah, siwezi kujua tarehe.
Huwezi ukajua. Hizi mikutano ambazo mliattend, unasema hata mlijaribu kufuata mkapata deputy governor akatoroka. Kwa mikutano zote ambazo mliattend, mliaipewa suluhisho ya hii? Mlielezwa kwamba ongeza pesa mlipe ndio watoto wasafiri, ama kuna kitu yote mlielezwa?
Sisi tuliamini our governor Bwana Mandago kwa vile alituambia pesa yako ambayo unatakana ulipe ni 918,000. Mtoto ataenda kung'ang'ana huko.
So wakati yeye ametoka, wakati ametoka mkienda mikutano ambayo deputy governor wa Chelilim alikuwa, mkuelezwa kama kuna pesa yote?
Hakutuambia. Alituambia the total amount ni 918,000.
Na wakati mnaenda KVDA 11th floor, amkuelezwa kama kuna pesa zozote?
Hakutuambia. Hakutuambia.
That's all, Your Honor.
Macharia.
Yes, and just two questions. Ningetaka uelezee koti kuhusu pathway. Wakati mlienda kuelezewa, mliambiwa mtalipa pathway?
Hakuna hakutuambia.
Umeulizwa ni mkazi wa wapi?
Mimi Uasin Gishu.
Yes?
Uasin Gishu.
Okay. Hii program ambayo unasema ulikuwa unatafutia mtoto wako, ulijua wakati gani?
Hii program mimi nilifahamu hii program 2021 ilikuwa kitu kama December, kama bwana mheshimiwa alikuwa akienda kwa mkutano yake huku nyumbani.
Ulifahamu wakati gani?
Yeye ni mshiriki yangu ya Kaburungu.
Kwa hivyo ulifahamu 2021?
Iko akatuambia iko program ambaye iko kwa county, mlete watoto wenu ya 20 ya 20
Your Honor, I don't know whether we are reopening this case now so that we start afresh. Let Macharia be clear to us and the court can guide, because the way he's answering question is opening a new frontier altogether. Let's be clear on what we want to do.
So I believe I feel that I knew of the program in 2021 December, so that's enough for that question.
Yes, Your Honor, that was enough. Actually, I was stopping him, Your Honor, so that I can move to another question. Uliulizwa pia kulingana na hii advertisement. Hii kama ulipeana hizi documents ambazo ziko listed, uliweza kupeana? Wakili alikuwa amekuuliza.
ya mtoto.
Hizi kwa hiyo advertisement hapo chini ulipeana?
Ya nilipeana. Ya nilipeana.
Ulipeana wakati gani?
Nilipeana before 20 October 29 before.
Okay.
Yeah.
Yeah, no, that's all for this witness. Asante, utaketi ndani. Eliud Boit. Eleza koti unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Eliud Boit. Eliud Boit.
Eliud, unaishi wapi?
Naishi Marura, Uasin Gishu County.
Na unafanya kazi gani kwa sasa?
Mimi ni mfanyabiashara town.
Tueleze kuhusiana na hii kesi.
Yes. Eldoret town.
Tueleze kuhusiana na hii kesi, ilikuwa mwaka gani?
Hii kesi nilipata advert ya 2021 ya Uasin Gishu Overseas Education. Nikafuatilia 2022.
Ngoja kidogo, koti inaandika.
2022 nikafuatilia, nikapata kweli ni programu nzuri ambaye pia mimi nilipenda kujiunga nayo.
Hii ndio hiyo advert ambayo ulipata?
Yes.
Okay. You know, we had marked the advert as PMFI 26. Endelea, unasema ukafuatilia.
Nikafuatilia nikaona ni programu nzuri. So naye mimi pia nikakuwa na hiyo wito ya kuwa mwanafunzi. Pia mimi ni mzazi.
So wakati nililipa registration fee ya Finland, nikalipa 9000 wakati program ya Finland ilianza. But from there sikufuatilia kwa sababu sikuwa nimepata pesa. So the time nilipata pesa ni October, wakati kulikuwa na program ya Canada. That is when now nikaenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi nikapata, that was on 2022 October.
Ulienda ofisi wapi?
Nikaenda KVDA 11th floor, department ya education.
Kapata nani?
Nikapata Tony na Mesha Grono. Nikaongea na wao.
Pole pole, koti inaandika tafadhali.
Tony.
Tony?
Nilipata Tony na Mesha Grono.
Ako hapa mbele ya koti?
Mesha kako
Ako wapi?
ako pale.
So baada ya kuwapata
Nikajieleza, wakaniambia ni scan my documents, nikatuma kwa county government all the documents copies. Nikaambiwa kuna mkutano itafanywa pale Homecraft. That was on Friday, tukaenda Homecraft on Friday.
huko mkapata nani?
Homecraft tukapata Joshua Lelei na Mesha Grono. Kulikuwa na Jairus, the county staff ambao walikuwa na run hiyo program. Wakatueleza na sisi pia tukapenda hiyo program kwa sababu wakati tulielezwa tukaambiwa kuna the first 100 slots ya Steinbach College in Canada.
How much? The first?
The first 100 slots ya watu kwenda Steinbach. That is when tukaambiwa on Monday mjaribu kulipa pesa on Monday ndio upate hiyo nafasi ya the first 100. That is when on Monday 18 October nikalipa,
Pole pole tu kidogo tu kiasi.
On Monday.
that is 18 October, nikalipa 275,000 through KCB account.
How much?
275,000.
Kwa account gani?
KCB account number 128 59 22778.
Then I wish to mark the said bank slip as PMFI 199.
Uasin Gishu Overseas Education.
Ni ambayo uko nayo hapo.
Yes.
Yana PMFI 199. Endelea.
After kulipa hiyo pesa nikapeleka deposit slip mpaka KVDA 11th floor. Nikapeana kwa ofisi mahali nilipata pia Tony akareceive, akastamp, akafile. On 24 October nikalipa another 200,000.
Ngoja. So which date?
24 October
Mwaka.
2022,
Ukalipa how much?
200,000.
Yana the bank slip may be marked as PMFI 200. Ni hiyo.
Yes.
Endelea.
Nikalipa, nikapeleka slip, the same thing ikafanyika. On 28 October nikakuja nikalipa another 130,000 to the same account.
Date? 20.
28 October 2022.
Yana the same marked as PMFI 201. Baada ya kulipa
Nikapeleka deposit slip, wakafanya the same thing, wakastamp, wakafile.
proceed.
That's a total of 614,000. Hii pesa nilikuwa ninalipa ni kwa ajili ya school fees, 614 plus the 9,000 ya registration.
Alafu
So hii pesa nilikuwa ninalipa kwa ajili ya school fees ya Steinbach. Tulikuwa tumeambiwa tulipe around 650,000 as school fees. So nikamanage nikalipa the 614,000 On the way, wakati nilikuwa natafuta pesa ingine, that is when now the program ilianza kuwa na mambo mingi. So nika stop from there, nikasema I cannot engage the program kwa sababu the 614,000 tulikuwa tumeambiwa in a week tutakuwa tumepata barua ya shule.
Ulipata hiyo barua?
Sikupata barua ya shule mpaka wa leo.
So ulichukua hatua gani?
So wakati tulipatwa na hii shida, tukajaribu kuongea kama wazazi, tuka engage mpaka tuka engage na governor, the sitting governor now, tuka engage mpaka na senator wangu Mandago, tukitafuta suluhisho, lakini ilifika mahali iligonga mwamba kabisa. It reached a time ambapo hata Meshack Rono alinipata kwa ofisi wakati walikuwa wamehamishwa wameenda the county headquarters, and then alijaribu hata na yeye kumuuliza Jairus kama the program inaendelea ama imekwisha. That is when nikagoma kabisa kwenda county government. From the time wakati niliambiwa the program imekwisha, hakuna kitu inaendelea. That is when nikaenda nikaandika statement pale Central kwamba nimelipa kiwango hiki cha pesa.
Okay. Kwa sasa umairejeshewa hiyo pesa?
Mpaka wa leo bado.
Yeah, that's all for me.
I'm not asking any question.
Good morning.
Good morning.
Yes, my name is Limo. I have a few questions.
Yes.
What do you do for a living?
Mimi ni mfanyabiashara, ninauza vitu ya electricals and plumbing.
Okay. In Eldoret.
Yes.
You said uliona advert ama ulisikia kuhusu the program. Which one came first?
Niliona kwanza social media, that is the platform ya Facebook, kuna WhatsApp groups ambazo niko ya North Rift Warren, kuna Karen Kalenjin, nikaona that advert ikizunguka tu.
When? Which year? Which year, which month?
That was 2021, end of 2021.
2021. Okay. Na ulikuwa interested kufanya course gani?
Nilikuwa interested kufanya course ya physiotherapy.
Physiotherapy.
Yes.
Kwa nchi gani?
Canada.
Kwa sure.
Nilijaribu ya Finland ikakwama.
Nilijaribu ya Finland.
Nikakwama.
Kakwama.
So wakati nilikwama
Sawa, sawa. Pole pole tu. Uko na haraka? Pole pole. So ilikwama kwa nini?
ya Finland, tulikuwa tunaenda tunafanyizwa mtihani pale Rift Valley Institute.
Aha. Kama wanafunzi wengine, si ndio?
So kuna ni kama wanafunzi wengine. So wakati tulifanya hiyo mtihani kulikuwa na oral
Aha. Aha. Sawa, ulifanya mtihani.
na theory.
Okay, sawa. Aha.
So usipopita the theory part of it, huwezi enda kufanya the oral.
In short, kwa nini haukuenda Finland?
Not Finland. Niliacha hiyo program wakati kulikuwa na mtihani, series of exams.
Uliacha? Okay, lakini ulifanya hiyo mtihani.
But I was interested na hii ya Canada.
Mr. Eliud Boit, twende polepole. Umeenda RVTTI kufanya mtihani, si ndio?
Yes.
Aha, ukafanya mtihani, si ndio?
Yes.
Mtihani iko na matokeo ama matokeo ikakuja aje?
Yes. Sikupata results. That is when now nikajua mimi nimeanguka. Na nikabaki hapo.
So ulianguka mtihani.
Yes.
Okay. Nataka tu clarify hapo. Sasa baada ya kuanguka mtihani unajua kwamba lazima hiyo mtihani ilipiwe, si ndio? Kawaida tu, any exam.
Yes.
Okay. So baada ya kuanguka mtihani ukasema acha nijaribu another program ya kwenda Steinberg.
Yes. Yes.
Okay. So hiyo sikuona kwa statement yako. Sasa nataka nihakikishe statement yako tuifeed vizuri ndio ikuwe na story moja inaenda. So hii pesa ulilipa ya totaling to how much? 600 and ulilipa which month, which year?
614,000. Nililipa October. From October 2022.
October 2022.
Yes.
Wakati huo uliwapata the first two here, the first and second accused.
Yes.
Aha. Na the third accused uliyekutana naye popote?
Alikuwa ameenda Senate.
Alikuwa ameenda Senate.
Yes.
So who was the governor when you paid?
Jonathan Bii.
Jonathan Bii. Who was the deputy governor when you paid?
Engineer Barorot.
Okay. Na confirm, To which account did you make the payment?
Overseas education.
Overseas.
Uasin Gishu Overseas Education, 128 5922778.
Okay. Of course, it's not the account number of any of the three people here. It's an account for the county.
Yes.
Okay. Now, have you taken any other legal step to recover this money anywhere else apart from this court?
Yes.
Okay. Where?
Small claim court.
Small claim court.
Eldoret. Yes.
And how much are you claiming there?
I'm claiming 614.
Same amount you are mentioning here.
Yes.
Okay. You also agree it's a competent court. Ni court ambayo inaweza iko na uwezo ya kukupea hiyo pesa, si ndio? Ndio maana umeenda huko.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Okay. Ulifile kesi ya small claim court which year?
2023.
2023.
Yes.
Nakumbuka ni mwezi gani?
Sikumbuki ni mwezi gani, lakini my file is 10/15/2023.
Okay. Na wapata judgment?
Kuna kizungu mingi pale pia. So mambo ni mengi yanaendelea.
Ndio kizungu.
So hatujapata hiyo judgment.
So matokeo ya kizungu ni kwamba haujapata judgment.
We are still waiting. Bado.
But kwa hakika judgment siku moja itatoka, si ndio?
We never know.
Okay. Now as I finish, ukipata judgment na upate pesa yako, utakuwa na kesi ingine?
Tunategemea Mungu tu. Naambia Mungu asante na siwezi ingia kwa hiyo mtego tena.
So do you have a specific claim against the first accused? Do you have a specific claim?
I think no.
The second accused?
No.
The third accused?
No.
Thank you. That will be all, Your Honor.
Bwana Boit,
Yes, sir.
kwa documents ambayo umetupa, umeleta tu deposit slip za October 2022. Deposit slip ya 9,000 iko wapi?
Hiyo sikumbuki hata mahali niliweka. Hiyo deposit slip.
Ukumbuke mahali
Unajua nilienda kwa agent wakati walikuwa wanafanya registration, you deposit at KCB agent. So hiyo ni kama niliweka tu kwa simu na sikumbuka.
Ikapotea. Lakini unakumbuka ni lini ulilipia 9,000?
Yes. Nililipia hiyo 9,000 I think 2022, early 2022, between Feb.
Early 20. Okay. Na program ilikuwa ya Finland wakati unalipia 9,000.
Yes.
Okay. Unaweza kuwa unajua fees ni ngapi ilikuwa kwa hii program ya 650,000?
650,000. Yes, correct.
Aha. Hiyo ilikuwa ina cover semester ngapi?
Ilikuwa semester moja tu.
Semester moja.
Yes.
Lakini hukulipa fees yote.
Sikulipa yote kwa sababu wakati kizungu mingi ilianza, that is when I stopped paying the school fees.
So you didn't pay full fees, eh?
Yes.
Na umeeleza court pia kwamba hukupata admission letter.
Sikupata.
Ungeweza kweli kupata admission letter bila kulipa fees yote?
Some people walipata admission letter without even paying a single coin.
Aha. Uko na ushahidi ya hiyo?
Yes. Mimi nimekuwa kwa mkutano ya wazazi wote na wanafunzi.
Na nimeelewa uko na hiyo ushahidi kotini kwamba kuna mtu unaonesha kwamba hii ni barua
I know a few ambao hawakulipa hiyo pesa kiwango hiyo na hawakupata hiyo admission.
but hauna barua yote.
So my group about 67 people. Majority of them walikuwa wamemaliza kulipa hiyo school fees ya 650,000 lakini hawakupata hiyo barua.
Walikuwa wamemaliza. Kuna wenye walipata na kuna wenye hawakupata, si ndio?
I know about 67. We are 67 in number.
Okay. Wenye hawakupata.
Yes.
Okay. Hiyo ni kwa WhatsApp group yenu?
Yes.
Okay. Wakati unaeleza kwamba ulikuwa ukipeleka deposit slip ama banking slip inakuwa receipt, inakuwa stamp na inafailiwa.
Yes.
Ni nani alikuwa anafanya hiyo kazi yote?
Tony alikuwa anafanya hiyo kazi.
Tony.
Yes. Na Mesha Gron alikuwa kwa hiyo ofisi.
Umejibu swali sijauliza. Mwenye alikuwa anafanya hiyo?
Tony.
Tony. So hakuna wao watu walikuwa na receive.
But we used to talk, hata Joshua Ledana anajua.
Nasema wenye kureceive.
Wenye kureceive Mesha alikuwa kwa kiti ingine.
Mwenye alikuwa na receive
So mahali tulikuwa tunapeana banking slip ni kwa Tony.
ni kwa Tony. Na Tony hayuko hapa kama accused person.
Hayuko.
Nilisikia kwa ushahidi wako mapema kidogo kwamba ulikuwa unasema uliscan documents.
Yes.
Uliscan ukazituma wapi?
Nilipeleka kwa the same office.
Physically.
Yes.
So ulipeleka physically, sio kuscan lakini kupeleka.
Tulipatana na Mesha Gron. Yes. Copies nikapeleka.
Okay. So ulipeleka documents physically.
Yes.
Okay.
Sio through an email.
No.
Hiyo ndio clarification nilikuwa ninataka. Unaweza kuwa unajua, umeeleza court pia kwamba ulikuwa unataka program ya Canada. Unaweza kuwa unajua ni lini hiyo program ilianza ama ilianzishwa?
Program ya Canada?
Ingawa ulikuwa umelipia 9,000 ya Finland, ulikuwa interested na hii ya Canada.
Yes.
Unajua ni lini ilianza kweli?
I think program ya Canada ilianza from, I think it was from July. No, not even July. August, September and October.
Ya mwezi gani? Ya mwaka gani?
2022.
2022.
Yes.
Aya, let me make reference to PMFI 26. Hiyo notice uko nayo. Hiyo ulionyeshwa wakati ulijua juu ya hii program.
Yes.
Counsel, if you can give him the notice.
Kuna moja.
Uko nayo?
Yes.
Hiyo inaeleza mambo ya Canada ama ni ya Finland?
This one was for 2021. The program which was in the county government at 2021 ilikuwa ya Finland.
Ilikuwa ya Finland. Na hiyo ndio ulilipia 9,000.
Ilikuwa ya Finland. That is why huwezi ona kwa advert Canada.
Good.
It was Finland.
So ndio naeleza, nataka kujua hii ya Canada interest imekuja lini na unajua ilianza lini?
Hii ilianza September 2022.
Ilianza September 2022.
Yes. But kulikuwa na the first slot ambayo walienda wakati Governor Mandago alikuwa. So we have a few around 45. But that program si ati ilikuwa kama hii ya Canada, hii ya Finland. Ya Finland ilisoma.
Sielewi, sijaelewa kidogo eh.
Yes.
Kama program imeanza, umesema July, August, September.
Yes.
Governor alitoka lini kama governor?
Mimi si mtu wa siasa sana, lakini najua by October alikuwa amehand over everything.
Lakini election ilikuwa mwaka gani, mwezi gani?
Election ilikuwa 2022.
Mwezi gani?
August.
August.
Yes.
So baada ya election alikuwa ametoka kama governor, si ndio?
Correct.
So hiyo program ya Canada imeanza kama yeye sio governor.
Imeanza kama yeye ni senator na yeye ni founder wa Finland Canada program.
Imeanza kama yeye sio governor. Hiyo ndio.
Yes.
Na pesa umelipa kwa era ya current governor.
Correct.
Pesa zote.
Yes.
Umesema pia umefile kesi kotini, small claims court.
Yes.
Unaweza kueleza koti hii nani ndio parties? Wewe ndio claimant, nani umesue?
County Government of Uasin Gishu.
Aha.
Jonathan B. Chelili.
Aha.
Barorot Engineer.
So the parties are?
County Government of Uasin Gishu. The current Governor Jonathan Bii. Former Deputy Governor John Barorot. Former CEO Education Joseph Martin. Senator Jackson Mandago, former Governor. Meshack Rono, Joshua Lelei, and Joel Ruto.
But kabla hiyo umeconfirm kwamba pesa umelipa wakati ya era ya Governor Chelili.
Correct.
Lakini Mandago kama senator bado umemsue kwa hiyo pesa ambayo umelipa wakati ya governor.
Yes. Yes.
Asante. That's all, Your Honor.
Uliulizwa kama uko na special claim against washtakiwa, ukasema hauna. Unafahamu ni kwa nini umekuja kutoa ushahidi ama mbona wameshtakiwa?
Ninafahamu ni kwa sababu they were the pioneers of this program and they are the trustees at Overseas Education Fund account at KCB.
Okay. Kwa hiyo kesi ambayo umesema ya umeshtaki ya special ya small claim, umetaja majina yao, mbona umewashtaki kwa hiyo kesi?
Yes. Yes. I need compensation of my money, and that is the only place we can get compensation of our lost money.
Okay.
This is a criminal case and that one is for compensation.
So unamaanisha ukilipwa ndio hautakuwa na specific claim, na kwa sasa kabla hujalipwa?
Kabla sijalipwa, ninaomba kotini tupate haki ya kulipwa hii pesa ambazo tulipoteza. Hii pesa tumetafuta kwa hali na mali.
Okay, sawa. You know that's all for this witness. Asante.
Thank you.
Eleza koti unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paul Biwott, Paul Chesiror Biwott,
Unaishi wapi Paul?
naishi Uasin Gishu, upande wa Moiben, Kaptiptip sublocation.
Okay. Tueleze Paul nini ilitendeka kuhusiana na hii kesi. Unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani?
2022.
Okay, tueleze nini ilitendeka.
Kwa hii kesi nimekuja kuwakilisha mtoto yangu
Ambaye anaitwa nani?
ambaye anaitwa Kelvin Kipchirchir Chesiror.
Kevin
Kelvin Kipchirchir Chesiror.
Kipchirchir.
Kipchirchir, yes.
Okay, Chepsiror. Ambaye
Ambaye angeenda Finland kufanya practical nursing katika University of Graduate.
ulifahamu aje kuhusu hii yeye kuenda Finland?
Hii nilifahamu wakati mtoto yangu alienda town, akakuja na ujumbe ya kusema kwamba kuna watoto wanaenda kufanya interview, wanataka enda Finland.
Alikuonyesha hiyo advertisement?
Alinionyesha.
Okay. Ningependa utazame uone kama ni hii ambayo alikuonyesha.
Ni hii ilikuwa mwezi wa pili, alafu tukaenda naye mpaka ofisi ya education,
26, I'm looking at 26.
tukaenda naye mpaka ofisi ya education 50th floor KCBA. Tukaenda tukaelezwa,
Huko mlipata nani?
tulipata clerk na mtu alikuwa anaitwa Mesha
Ako hapa kotini?
yako hapa.
Ako wapi? Okay. So mkaelezwa nini? Mlielezwa nini?
Tukaambiwa siku ya interview mtoto akuje, na kweli mtoto alienda akafanya na akafaulu. Tukakuja kukaa kidogo, akapewa barua ya kukubali, acceptance letter.
Ningependa utazame hii acceptance letter uone kama ni hiyo ambayo alipewa.
Ndio.
Okay. Then I wish to mark the acceptance letter as PMFI 202. So baada ya kupewa acceptance letter
Mtoto akaitwa for preparation, akaenda wakafanyiwa briefing, alafu akapewa preparation ya kujitayarisha kwenda.
kafanyiwa?
Alafu alipokuja akaambiwa aende alipe pesa. Hiyo pesa mwenyewe nikarudi mpaka KCBA nikaelezwa,
Ukaeleza mnafaa mlipe pesa ngapi?
nikaambiwa tuition fee itakuwa 918,000 and 918,000, alafu others 259,000, na tukapewa account ya kwenda kulipa.
Ulipewa akaunti gani? Somea koti kama uko nayo hapo.
Niko nayo KCB Eldoret East, account number 1285922778.
Okay. So uliweza kulipa hizi pesa
Nikaanza kutafuta pesa. Tarehe 13 mwezi wa 5 nikaenda na mtoto nikalipa asubuhi 300,000.
hiyo 2022?
Yes, tarehe 5 mwezi wa 5 2020.
Ningependa utazame kama ndio bank slip ambayo ulilipa, ulitumia 13th May 2022.
Ndio.
Iona the bank slip for 13th, ngoja kidogo tu.
Alafu
13th May 2022 to be marked as PMFI 203. Endelea alafu.
the same day in the evening nikalipa 600 Ya kwanza ilikuwa 300,000, alafu in the evening nikalipa 618,000
The same day.
same day. Total ikakuwa 918.
Ulitumia hii RTGS form.
Yes.
Your Honor, the RTGS application form to be marked as PMFI 204. Endelea.
Alafu nikarudi kutafuta pesa ingine mwezi wa sita nikaenda kulipa on 28 June 2022 nikalipa 200,000 the same bank.
Your Honor, the slip for 28th June 2022 PMFI 205. Endelea.
Tarehe 30 mwezi wa sita nikalipa 59,000 na nikakamilisha.
Your Honor, the bank slip for 30th June as PMFI 206 June of 2022. So baada ya kulipa hiyo pesa nini ilitendeka? Yes. 206, Your Honor.
After the payments, sasa mtoto akatairi. Sikukuwa naenda na mtoto, shauri walikuwa naitwa peke yao, lakini kwa malipo mimi mwenyewe nikalipa. Basi tukakuja kungojea mpaka tukaona hatuoni my progress yoyote kwa nini watoto waende. Ndio tukaanza sasa kuulizana ni nini inaendelea. Mtoto anaenda huko anaambiwa mngoje mpaka mwezi wa nane. Kila mwezi wa nane wanaambiwa after elections mtaenda, na tukaenda hivyo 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 mpaka mwaka ikakwisha.
Endelea. Ulijaribu kwenda kwa ofisi kufuatilia?
Mtoto alikuwa naenda na mimi naenda,
Ulienda wewe mwenyewe?
tulienda moja moja,
Wakati ulienda ulielezwa nini?
tukaambiwa tungoje.
Nani alikwambia?
Tulikuwa na clerks wawili huko walikuwa na ngoja kuanzia mwezi wa tisa wakaweka two clerks. Tulikuwa na mtu anaitwa Tony na Phyllis. Ukienda huko anakuambia mngoje mngoje, alafu new administration ikakuja, gavana mpya akakuja akasema wanashughulikia. Tukangoja tukangoja tukangoja, ikaendelea hivi.
Mwisho uliweza kurejeshewa pesa yako?
Bado
Na mtoto wako aliweza kwenda kusoma?
mtoto nilitafutia pesa ingine, akaenda akasoma hapo shule.
Nauliza kwa hii program aliweza kwenda? Kwa hii ambayo ulilipa alienda?
Hapana, hapana.
You know, that's all.
No questions, Your Honor.
Bwana Paul Biwott.
Yes, please.
Kijana yako yuko wapi?
Jana hapo shule
Shule wapi?
nililipia tena ruti, akaenda Canada, akaenda Finland.
Oh, alienda Finland.
Yes,
Mwezi gani, mwaka gani?
through other sources. 2023 September.
2023 September.
Yes.
Ilikuwa program ya county bado?
No, private.
Nikurudishe nyuma kidogo, eh? Wakati umeenda KVDA. Umesema ulienda floor gani?
11 education section.
11th floor. Okay. Kuna registration yeyote ulilipia ama kijana yako alilipia ndio kuingia hii program?
No, sikulipa registration fee.
Hamkulipa registration.
Nilipewa tu nilipe direct fees na hiyo vitu ingine.
Aha, haukulipia registration.
No.
Kwa hii barua kijana yako alipata barua baada ya kulipia fees ama kabla ya kulipia fees?
Before.
Before kulipia fees. I'm making reference to PMFI 202. Ningependa usomee kotini conditions ya hiyo barua.
MFI what?
PMFI 202, the acceptance letter. Hapo juu inasema in order, nataka uanzie hapo vile inasema in order.
Acceptance letter.
Yes.
We certify that Kelvin Kipruto,
Chini, next kwa line ya chini sasa. In order.
in order to confirm your admission, complete the steps below. Confirm the offered study place by 8/4/4/2022 and see the appendix. Mtoto alienda akafanya hiyo.
Aha.
Alifanya.
Hiyo ni alifanya mwezi wa 4 tarehe 8.
Alifanya mwenyewe ndio tukaitwa kupewa hiyo ya pili.
Haya. Ya pili.
Participate in the pathway studies online and on site. Study starts in the middle of the April 2022.
Okay. Je, unajua kama kijana yako alifanya pathway?
Pathway hata siku kufanya hiyo, sijaambiwa.
Hukuambiwa.
Nilipewa tu kulipa hiyo.
Nasema unajua kama kijana alifanya hiyo pathway?
Hakufanya, singekuwa ninaona.
Okay.
Hata ningefacilitate.
Niko na statement yako hapa yenye ulipatia DCI ya tarehe 19 mwezi wa 7 2023. Nitatoa usome hapo chini pale baada ya payment. Kama hii ni statement yako ama ni tofauti. Inasemaje?
I paid all the required money to the above account as follows.
Baada ya hiyo payment chini yake.
Chini yake. We have waited with the child at home for their traveling to date.
Aha.
They were given an online learning to keep them busy. Hiyo kitu alikuwa nasoma kwa simu, sikujua kama ni pathway, lakini sikugharamia.
So alisoma kwa simu.
Alisoma one week.
Okay, asante.
Hiyo alijigharamia mwenyewe.
Okay, lakini alisoma.
One week.
Okay. Baada ya wewe kulipa fees, ulielezwa fees ni shilingi ngapi?
Eh?
Uliambiwa fees ni shilingi ngapi?
Hata nikapewa breakdown.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ile pesa nilipewa breakdown ni vile nimeandika hapo, alafu nikaambiwa ya ndege because of the changes uta retain, nikakaa na hiyo ya ndege
So hii yenye umelipa milioni 1 na 177.
177 ilikuwa ya
Fees ilikuwa ngapi?
fees ni 918, alafu tukakuwa na insurance 30,000, 49,000 ya visa, alafu hiyo ingine ilikuwa 180 for accommodation.
Aha. 180 for accommodation. Kulikuwa na pesa yote ya medical?
Ya medical. Nafikiri medical nililipia, alifanyiwa mwenyewe.
Oh, separately.
Yeah.
Oh, okay. Kuna mikutano ambazo uliitwa wakati kulikuwa na challenges ya hii program?
No.
Hukuitwa?
Mpaka sisi wenyewe wakati tulienda ku press them to.
Ah.
Yeah.
Kuna wakati kijana yako alienda akifuatilia, manake kwa ushahidi wako umesema ulifuatilia na pia kijana alifuatilia.
Kuna wakati tulienda mkutano, Kuna ile kijana alikuwa na attend meetings ya wanafunzi kama ya walienda Homegraph, kuna wengine walienda BTTI.
Aha.
Hiyo si kuenda because walikuwa naita wanafunzi.
Hao wanafunzi unaweza kuwa unajua walikuwa wangapi kwa hiyo cohort yake?
Group yangu walikuwa 49.
49.
Yeah.
Kwa hiyo group yako unajua kama kuna yote ambaye alienda?
Hakuna.
How many were they?
49.
Hakuna.
Okay. Kuna wakati yote mlielezwa kwamba wakati regime imebadilika, county government ni tofauti, mlielezwa kwamba mlipe school fees ya second semester ndio muweze kwenda?
No.
Hukuelezwa wewe?
Kwanza tulikuwa tunaambiwa pesa yenu iko, pesa yenu iko.
Okay. Lakini ulielezwa kama iko kulipa school fees ndio wengine waende?
No.
Au jui?
Group yangu yote hatukuambiwa.
Okay. Will it surprise you, because you say you're a retired teacher, will it surprise you that of your group there are those who paid for second semester and traveled sometime in September?
Ndio. Hiyo mimi najua walitoa pesa yao.
Walitoa pesa yao na wakaenda. Kijana yako aliattend any visa interviews ya hii program, wacha ya hiyo yako, ya hii program ya hiyo ya county government?
Pardon?
Did your son attend any visa interview?
No.
Okay. Umefile kesi yote kotini kuhusu hii pesa, kufuatilia hii pesa?
Hii ya kwanza sijafaili
Eh? Hujafile kesi yote. Hii ndio ya kwanza umeattend kotini.
nilipeleka tu kwa DCI.
Kwa DCI. Okay. Thank you, that's all. Yeah.
Umeulizwa kuhusu pathway. Kwa hii pesa ambayo ulikuwa unalipia kijana, ulielezwa kama kuna ya pathway hapo?
No.
Okay.
Nimesoma vile niliambiwa.
Okay. No further question to him. Nitie mwingine. William Ayabei. Nitie William alafu unaketi ndani.
48, eh?
Yes, Yana.
Habari yako? Wewe ni Christian Msiago.
Christian.
Christian. Naapa ya kwamba ushahidi nitatoa kuhusiana na hii kesi itakuwa ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Baada ya kwamba shida ambayo nitatoa kuhusiana na hii kesi itakuwa ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Eleza koti unaitwa nani?
Naitwa William Ajabechi Ametai.
Rudia jina.
William Ajabechi Ametai.
Okay. Unaishi wapi William?
Naishi Elgeyo Marakwet
Okay.
Town.
Tueleze nini ilitendeka kuhusiana na hii kesi. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Was 2022.
Nini ilitendeka hiyo siku, hiyo mwaka?
Iko mkutano niliattend ambaye mheshimiwa alikuwa
Mheshimiwa yupi?
Mandago.
Okay.
Alikuwa wakati wa gavana ya Uasin Gishu. So wakaongelesha wananchi, sisi ni neighbors, Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet ni neighbors. So I had also attended that meeting. So wakati ya kuongea akasema wale watu wako na watoto ambayo wanataka waende ng'ambo waende kwa ofisi ya education office ya kaunti ya Uasin Gishu ambayo Ilikuwa kwa KTDA. Na alafu mtapatiwa tarehe. So he directed me ya wale watu tulikuwa huko.
Ngoja ngoja kidogo.
Okay.
Yes, you go to which office?
County office ya education office ya county ya Uasin Gishu. Ilikuwa situated in KTDA.
Okay.
So akasema muone mtu anaitwa Mesha. So nikaenda huko nikakutana na Mesha, nikajieleza
Mesha kako hapa kotini?
hapa ndio yule kuna red jacket.
Kwa wapi? Alikueleza nini?
Akanieleza, nikaeleza vile nimetumwa. So akasema, akanipatia barua niende kwa account ya alikuwa anaitwa Uasin Gishu overseas account ambayo namba yake nataka kujua. Namba yake ni it was 128 592 2778. So I took a letter, nikaenda deposit pesa kwa hiyo account ya KCB.
Hii pesa ulikuwa na deposit ilikuwa ni ya nini?
Akasema hii ni ya fees ya mtoto.
Ya nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Purity Cherop, mtoto yangu.
Okay. Anaitwa nani? Rudia jina.
Purity Cherop.
Okay.
So I deposited the money.
Ulielezwa ni ya fees.
Ni ya fees.
Okay, alikuwa asome kosi gani?
Aende nursing, diploma in nursing.
So tueleze breakdown ya vile ulilipa
So nikalipa hiyo tarehe ilikuwa the first payment was on 24th mwezi wa 10 2022.
2022.
I paid 650,000.
Yes. How much?
650,000.
Kwa hiyo account ambayo umesomea koti?
Yeah?
Kwa hiyo account.
Ya kwa hiyo account.
Okay. Iona the deposit slip marked as PMFI 207. Payment next ni gani?
Alafu sasa wakasema wanahitaji ya medical. Nikalipa second 80,000.
Tarehe ngapi?
Kwa tarehe 25,
How much?
Pesa ngapi?
80,000 80.
80. Tarehe ngapi?
Tarehe 25 mwezi wa 1 2023.
Mwaka? Okay. Iona the deposit slip MFI 208.
Alafu the third payment 42,000 tarehe 6 mwezi wa pili.
Iona the same to be marked as PMFI 209.
So sasa wakati hiyo barua ilikuwa imeingia ya acceptance utaenda.
Ulikuwa umepewa barua ya acceptance.
Yes.
Ungependa kuangalia kama ni hii ambayo ulipatiwa?
Maybe ndio hii.
Iona the acceptance letter dated 11th February 2023 to be marked as PMFI.
Sasa wakasema sasa nataka pesa ya accommodation.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. 2010, Yona, the acceptance letter 210. Baadaye
Sasa wakasema sasa wanataka ya accommodation. Mtoto sasa kwenda tarehe 8 mwezi wa 3 2023 nikalipa 300,000.
How much?
300,000 hiyo ilikuwa ya accommodation.
yeah, the slip to be marked as PMFI 211. Yes, baada ya kulipa.
So ndio tukangoja sasa pesa iingie, lakini haikuingia. So mtoto akaenda mpaka sasa.
So ulichukua hatua gani?
Nikaripoti kwa station ya polisi Eldoret.
Okay. Kwa sasa umerudishiwa pesa?
Mpaka saa hii mimi nimerudishiwa ile fees.
Eh?
Ile fees ilifika Stanbic nikarudishiwa.
Ulirudishiwa pesa ngapi?
Kurudishiwa pesa yangu ile nilikuwa ya fees.
Ngapi hiyo? Sasa kwa hiyo ambayo umepeana kwa koti kwa jumla umerudishiwa kiasi gani?
Walirudisha fees.
How much?
Najua harakati hiyo, wakati hii vitu ilipoharibika haribika, sisi tukaenda kando na kujipanga vile tutatuma watoto wetu, so tukaongeza pesa hiyo.
Macharia?
Yes, Your Honor. Kwa hivyo umerudishiwa pesa yote ulikuwa umelipa?
Ah, sisi yote
Ndio nakuuliza ni ngapi umerudishiwa?
nimerudishiwa pesa yangu ile ya fees.
Ngapi?
Ile pesa sijarudishiwa ni 300,000 ya accommodation.
Okay.
Sababu mtoto alienda medical akaenda hii ingine, sijapata tu ya accommodation.
Okay. Hii pesa umerudishiwa, nani alikurudishia?
Pesa ilikuja kupitia akaunti yangu tu, ilikuja kwa niliona tu walisema leta akaunti yako, tukawekea pesa yetu kwa akaunti.
Okay.
So walisema akina nani?
Nani alisema umerudishiwa? Nani alikuitisha account?
Ofisi ya kaunti ya Uasin Gishu.
Okay.
Kibet nini?
Habari yako Mr. Ayabei.
Nzuri sana.
Ni Ayabei ama Ayabei? Kuna I, eh?
Ina yeah.
Okay. Okay. So Ayabei, huyu mtoto wako anaitwa nani?
Purity Cherop.
Purity Cherop.
Yes.
Ako na miaka ngapi?
Eh?
Ako na miaka ngapi Purity Cherop?
16, 16, I can't remember.
Huh? Above 18.
Yeah, above 18.
Okay. Na ako wapi?
Ako nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Ako nyumbani tu Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet.
Yes.
Mbona aje kuja mwenyewe kuja kutestify leo?
Hajaambiwa ni mimi nilikuwa nalipa pesa.
Okay.
Eh.
Wacha nipunguze maswali yangu, niende tu kwa swali moja. Hii pesa ambayo ilirudishwa kwa akaunti yako ama kwa akaunti ya msichana?
Nikuja kwa akaunti yangu.
Akaunti yako.
Yeah.
Una akaunti yako iko ni which bank?
KCB.
KCB. Account, unajua account number?
Yangu.
Eh.
Yes.
Nikusomee?
Mimi najua.
110.
Mimi najua 110 283
Aha. Yes.
150.
Acha nikusaidie alafu utasema kama ni hiyo. 110 283 1514.
Yes. Yes. 15. Iko namna hiyo.
KCB Eldoret.
Eldoret. Iten lakini Eldoret inafanya pia.
Oh, Iten. Na ulirudishiwa $11,750, si ndio?
Yes.
Canadian dollars.
Yes.
$11,750. Ukifanya leo $11,750 inakuja shilingi ngapi? Around how many Kenyan shillings?
It was around 1 million. It was around 1.2.
Eh?
I think it was around 1.2 or 1 somewhere there.
1.2. Na ulilipa shilingi ngapi?
Mimi
Ah. In Kenya shillings.
nililipa, eh?
Ulilipa shilingi ngapi? Vile umeandika?
Najua nililipa mara mbili. Nililipa 650,000.
Ah, nasema total.
Total was 1.3.
Eh. 1.3.
Yes.
Nisaidie hiyo nini? 1.3.
Yes.
So kulingana na exchange rate ya leo, kusaidia tu, hiyo pesa ingekuja to leo 1.1 million shillings. Si ndio? Eh? Around 1.1 million shillings. Umesema ulipa how much?
I was paid somewhere, but I siwezi kumbuka sana.
Nauliza kama umerudishiwa pesa.
At least it was 1 million and something.
Nauliza Mr. Ayabei, because account ni yako.
Yeah.
Mwenye ametuma pesa ni ng'ambo, si ndio?
Yes.
Stenberg.
Yeah.
Imekuja kwa account yako, si ndio?
Yes.
Kwa kusaidia tu koti, mbona ungeleta statement useme hii pesa nimereceive ni this much. Jo koti iangalie iseme umerudishiwa pesa yako yote ama hujarudishiwa, because sisi hatuna access kwa account yako. Singekuwa ni vizuri ulete.
Najua nilikuwa naleta ile fax siku ile nyumbani.
Uko nayo? Do you have the statement mahali?
Hapana, sina hiyo.
So hii statement yako Uko nayo hapo hiyo statement?
Niko na ile ya payment.
Eh? Na uko na hii statement hii iko kotini.
Niko na ya payment.
Please give him the statement. Please, yeah, please. Statement yako hapo chini, anzia mahali between second last line, second last line.
Yes.
Between hapo, between 24th October.
Yes.
Sasa endelea kusoma kutoka hapo.
Between 24th October 2022 and
Kwa sauti kidogo, kwa sauti kidogo, Mr. Yabei.
between 24th October 2022 and 8 March 2023, I paid a total of Kenya shillings 1,072,000, which I deposited.
Yes. Yeah. You paid? Yeah.
Yeah.
You paid 1 million and tumefanya hesabu kwamba hapa umepata 1 karibu 1.2 1.1 something, si ndio?
72,000.
Umepata pesa, umelipwa zaidi ama unadai county? No further questions.
I will ask him one question. Mr. Yabei, wakati ulikuwa na rekodi hii statement yako na hawa washtakiwa kuletwa kotini, ulikuwa unadai walikuwa wamekulaghai pesa yako, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini baada ya kurudishiwa pesa, si unathibitisha pesa ni ukweli ilikuwa imelipwa kwa shule?
Yes.
So hii madai ya ulaghai una confirm na unaweza inua mikono miwili.
Gani sasa hii najua hii.
Pesa zako zote ulilipa, ambayo ulikuwa umesema hawa wamekula, uliregeshewa na shule, correct?
Yes.
Na hapo awali ulikuwa naamini ni wao walichukua pesa. Si saizi in your conscience you know our accused person hakuna pesa zozote ambazo walichukua.
Yes.
Pesa zako zote zilirudi, correct?
Yeah. Yes. Let me tell you.
That is all.
Wacha niseme hivi.
Sitaki maelezo ingine.
Hii statement niliandika kabla ya kurudishiwa pesa.
Bwana Yabei, nataka kurudi hapo. Ulisema msichana yuko wapi sasa hivi?
Hapo nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Hapo nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Sergoit.
Sergoit ni wapi?
Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet.
Yes.
PMFI 26. Nataka usome hiyo advertisement ya county eh? Inasema nani ndio yuko eligible kwenda kufanya hiyo program. I'm making reference to PMFI 26, Your Honor. Nasema ni wakazi wa wapi?
Uasin Gishu, lakini sawa.
Uasin Gishu County. Umejibu swali. Lakini wewe ni mkazi wa Elgeyo Marakwet. So haukuwa una qualify na msichana yako hakuwa na qualify. Swali ya pili tena na nataka ukonfirmie iko kotini. Kwa ushahidi wako umesema nililipa karibu 1.3 million. Kwa statement yako unasema nililipa 1072. Ni pesa ngapi ulilipa?
Hii tuliandika kabla ya pesa kurudishiwa.
Tuachane na statement. Nataka tufanye hesabu. Sio unaelewa hesabu kidogo?
Yes.
Haya, deposit slip ya 28th October 2022, which is PMFI 207, ulilipa 650,000.
Yes.
Deposit slip ya 25th January 2023, PMFI 28, ulilipa 80,000. Deposit slip ya 42,000 ya tarehe 6 mwezi wa pili 2023, which is PMFI 209, ulilipa 42,000.
Yes.
Na ya mwisho ambayo umeeleza kotini ni deposit slip ya 300,000, umesema accommodation ulilipa tarehe 8 mwezi wa 3 2023, which is PMFI 211.
Yes.
Ukiongeza hiyo pesa inakuja ngapi?
Is 1,072,000.
And 72,000. So ushahidi wako ni gani? Ulilipa shilingi ngapi kwa hiyo account?
Nililipa hii pesa hii.
1072 na sio 1.3.
Sasa hiyo
Ushahidi wako kotini umesema I paid in total about 1.3 million. Ukiulizwa swali na Bwana Limo, umeeleza kotini, nimeandika.
bana, sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Okay, so umesema kwamba umelipa 1072 lakini umerudishiwa approximately 1.2.
Yes. I'm not very clear sababu
Okay, but imepita 1072 ile pesa umerudishiwa, si ndio? Sababu iliingia kwa account yako about 1 million.
I'm not 200 million anyway. I don't know now. I'm not very clear. Sitaki kudanganya. I'm not very clear because I don't have the document.
Good.
But kwa ushahidi wako ulisema approximately 1.2 million.
Nasema it was over a million.
It was over a million.
Yes.
Na pia kwa ushahidi wako unasema bado unadai 300,000. Nimekusikiza vizuri?
Sababu hii ingine ilitoka kwa Stanbic.
Umelipa 1072, umerudishiwa 1.2.
Sijasema hiyo.
Approximately 1.2.
Hii accommodation ilitoka.
Assuming hata umerudishiwa 1072.
Yes.
Bado kuna pesa inadaiwa. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Ile account number umesoma umelipa hizo pesa zote ni account number gani?
Yeah, ngoja nikueleze sasa.
Nataka unipe account number ile ulilipa pesa.
Ngoja nikueleze kidogo. Wakati
Pesa ililipwa kwa account gani, Bwana Ayabei? Unisomee account number tu. Hiyo ndio nataka kujua.
Yenye umeandika kwa bahasha juu, soma hiyo.
Ile umesoma hiyo. Account number ni gani?
Nasema tulilipa mara mbili.
Account number ulilipa gani?
Tulilipa mara mbili, 650 mara mbili. Tulilipa 650 mara mbili. Walisema hiyo pesa imekuwa kidogo.
Iko wapi statement? Iko wapi deposit slip ya 650 mzee? Mbona unataka kudanganya kotini peupe?
Hapana, sitanganyi, sitanganyi.
Mchana peupe. Statement yako hapa umeandika pesa umelipa. Iko wapi kitu umelipa 650 mara mbili?
Nimekueleza wakati tulipa hii ya kwanza 650.
Mzee, nisomee account number ile ulilipa pesa. Can you read the account number ile ulilipa pesa?
Hakuna kwa hapa.
Hiyo pesa umelipa ngapi?
Yaani
Hiyo pesa yenye umelipa, hiyo account number ulikuwa unasomea kotini ulilipa shilingi ngapi?
hii
Nataka ujibu swali. Soma hiyo account number ile umeandika kwa soma hiyo yenye umeandika kwa hiyo envelope.
you are not getting me clear, my own.
Mzee, mimi ndio nauliza swali na nataka unijibu swali.
Nimesema wakati hii pesa 650 ilipokwama.
Account number ile umeandika kwa hiyo envelope ni gani?
Nasema
Your Honor, can the court direct the witness to read the account number?
Jibu vile wakili anakuuliza, jibu tu vile anakuuliza.
wakati hii pesa ilipokwama hii 650, hii 650 ambayo ilienda kwa account, tukaanza ingine. Walisema hii pesa ilikuwa less, tukaanza ingine.
Ninataka ueleze kotini ile ushahidi umetoa kotini hapa ya pesa ambayo umelipa na uko na evidence. Ni ushahidi ambayo umeandika kwa statement yako. Iye yako ya 650 ingine imetoka wapi?
Hii ilikuwa ya kwanza. 650 ya kwanza, iko ya pili.
Okay. Nipe evidence yenye umelipa 650 ya pili.
Sijaleta hiyo, sijaleta hiyo.
So umeamua kuwa muongo kotini.
Sijakuwa muongo.
Unajua kwamba ukisema uongo utashtakiwa.
Sijakisema uongo sababu nilipa.
Okay.
I have the documents I
Soma ile account number. Soma ile account number ulilipia tafadhali.
Sina hapa.
Ndio hiyo hii ambayo umeandika hiyo. Ambayo ulilipia 650 ya kwanza. Soma.
Hii ni 128 592 277 8.
Soma hiyo account tena.
128 592 2778.
Good. Ilikuwa kwa jina gani?
Eh?
Ilikuwa kwa jina gani?
Overseas account ya yes.
Overseas account ya Eldoret. Na pesa umerudishiwa na nani?
Eh?
Pesa umerudishiwa na nani?
Stanbic.
Stanbic. So hukulipa pesa Stanbic.
I paid.
Hukulipa pesa Stanbic.
Yani na ile barua ya acceptance ya leta.
Ninauliza, okay. Ulilipa pesa overseas na Stanbic imekurudishia pesa.
Si ndio?
Umeelewa?
Ngoja nieleze.
Pesa ulilipa wapi? 650?
Tulilipa pesa mara mbili.
Okay.
I paid 650 twice.
Okay, asante sana. Kwa hiyo sababu hauna ushahidi ya pili, hatuongelee hiyo, tunaongelea ile umetoa hapa. Ulilipa kwa account gani?
Hii overseas account.
Ya overseas.
Yes.
Na pesa yako ikirudishwa kwa account yako, umerudishwa na nani?
Ilirudishiwa na iliingia kutokea Stanbic.
Asante. No further questions, Your Honor.
No re-exam, Your Honor. Asante, tutaketi.